Na kama ni kitu tunaweza kuwa pia tunafanya national team ya men team, then tunaweza fika mbali sana. Manake hapa Kenya tukosi talent. Na once tunaangalia talent zaidi ya jina, then unapata timu yetu tutafika mbali sana.
FKF.
No, hatuwezi anza kutupa lawama kwa mtu wote, ni sisi tujipange. Mimi kuna kitu mimi huwaga na believe, continuity. Hata hii timu yetu ya Shabana lazima tuwe na continuity. Harambee Stars isikue leo nimechezesha nani, kesho tena siko. Hiyo ndio makosa. Mimi kivyangu, mimi hiyo ndio kitu tunaweza sema. Naweza sema tunabadilisha sana starting lineup yetu ama timu yetu. Na kama tunaweza shikilia vile tulifungwa hii game yetu ya mwisho hiyo ya 1 ile, nafikiri ile ilikuwa timu nzuri sana. So uwaga ni kama mchezaji amepewa nafasi na hajachukua, kwa nini tena tumpatie nafasi nyingine? Si kuna wachezaji wengine? Na hiyo ndio kitu.
FKF.
No, hatuwezi anza kutupa lawama kwa mtu wote, ni sisi tujipange. Mimi kuna kitu mimi huwaga na believe, continuity. Hata hii timu yetu ya Shabana lazima tuwe na continuity. Harambee Stars isikue leo nimechezesha nani, kesho tena siko. Hiyo ndio makosa. Mimi kivyangu, mimi hiyo ndio kitu tunaweza sema. Naweza sema tunabadilisha sana starting lineup yetu ama timu yetu. Na kama tunaweza shikilia vile tulifungwa hii game yetu ya mwisho hiyo ya 1 ile, nafikiri ile ilikuwa timu nzuri sana. So uwaga ni kama mchezaji amepewa nafasi na hajachukua, kwa nini tena tumpatie nafasi nyingine? Si kuna wachezaji wengine? Na hiyo ndio kitu Harambee Stars.
We mwacha yenu ameanza kuingia kwa game bana.
Hiyo ni motisha kubwa sana kwetu. Manake kufika World Cup hii inatuonyesha tu pia sisi wanaume lazima tufanye kazi kwa bidii. Na ukiangalia ama binti wetu kwa nini wamefika pale, mimi naweza sema kuna upendeleo. Wale wasichana wamechaguliwa juu ya merit. Na kama ni kitu tunaweza kuwa pia tunafanya national team ya men team, then tunaweza fika mbali sana. Manake hapa Kenya tukosi talent. Na once tunaangalia talent zaidi ya jina, then unapata timu yetu tutafika mbali sana. Hata ukiangalia under 20, nasema wako pale juu ya merit wakina Umuri, na ndio kwa maana najua wenyewe watakuwa na qualify Cup of Nations ya under 20, na hizi ni vitu zitakuwa zinatufurahisha sana. Ni ile tu sasa hii especially under 20, can we manage them mpaka kwa senior team? Isikuwe kila siku tunabadilisha team, kukuwe na ile continuity.
Nazungumziaje Kenya kucheza mechi zake Uganda?
Ya, hiyo ni pigo kubwa sana, na ni sawa na Shabana msimu uliopita tukicheza game zetu nyumbani, lakini tunacheza away. So inakuwa kwanza zile resources mnazikosa, home support mnakosa, na sisi tuna hiyo experience kama Shabana, najua kitu Harambee Stars wanapitia.
Coach, unaona kwamba Harambee Stars imeweza kupigwa na Cameroon nyumbani, ugenini. Unadhani kuwa shida iko wapi wewe mwenyewe? Pengine tulaumu kocha ama wachezaji au unaona kwamba ni shirikisho la FKF?
No, hatuwezi anza kutupa lawama kwa mtu wote, ni sisi tujipange. Mimi kuna kitu mimi huwaga na believe, continuity. Hata hii timu yetu ya Shabana lazima tuwe na continuity. Harambee Stars isikue leo nimechezesha nani, kesho tena siko. Hiyo ndio makosa. Mimi kivyangu, mimi hiyo ndio kitu tunaweza sema. Naweza sema tunabadilisha sana starting lineup yetu ama timu yetu. Na kama tunaweza shikilia vile tulifungwa hii game yetu ya mwisho hiyo ya 1 ile, nafikiri ile ilikuwa timu nzuri sana. So uwaga ni kama mchezaji amepewa nafasi na hajachukua, kwa nini tena tumpatie nafasi nyingine? Si kuna wachezaji wengine? Na hiyo ndio kitu Harambee Stars unafaa kufanya.
Tukimalizia, tunaona kwamba shirikisho FKF uchaguzi ndio unaendelea. Pengine unalipi ili kuhakikisha kwamba mpira wa Kenya umebadilika?
No, kitu ile iko ni delegates. Na delegates, naweza sema can we learn from past experiences? Kuna wale watu wasaidii mpira, kwa nini tunawachagua tena? Kuna wale watu wameonyesha wenyewe wanaweza, wanakona ile moyo, wako na ile passion ya kusukuma mpira yetu mbele, kwa nini tusiwapatie nafasi? Na tukiweza chagua the right guys, mtu anataka kuendeleza mpira ama mtu amekuwa kwa mpira, then nafikiri tunaweza kuwa mbali sana.
Sawa. Nashukuru.
Okay, shukran, hata mimi nashukuru sana.
Player.